Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na bado tunaendelea katika maelezo ya hadithi ya pili. Na katika kikao kilichopita tulimaliza kuelezea al-iman, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza kumwelezea Jibril alayhi salatu wassalam nguzo sita za iman, Jibril alayhi salam akasema, qala, akasema sadaqta, umesema kweli. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema, alqail, aliyesema hayo maneno ni Jibrilu alayhi salam. Thumma qala, kisha Jibril akasema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusu ihsan, ni nini ihsan? Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema, al-ihsanu masdaru ahsana yuhsinu. Ihsan ni masdar, yani nomino, yani ni jina inayotokana na kitenzi ahsana yuhsinu, wa huwa badhlul khair, nayo maana yake ni kutoa kheri, yani kutoa wema. Wal ihsanu fi haqqil khaliqi, na ihsan yani wema katika haki ya muumba. An tabniya ibadataka ala al-ikhlasi lillahi ta'ala, vipi utafanya wema wako kwa muumba yani Allah, ni antabnia ibadataka ala al-ikhlasi lillahi ta'ala, ni kwamba ujenge ile ibada yako juu ya ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada peke yake. Walmutabaati li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile alivyotufundisha. Wa kullama kunta akhlasa wa atba'a kunta ahsan. Sheikh anasema kila unapofanya matendo yako kwa ikhlas, kila unapofuata zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyotufundisha, basi kunta ahsan, ndivyo unavyokuwa mwema, unavyokuwa muhsin zaidi. Wa amma al-ihsanu lilkhalqi, ama sasa ihsan, wema kuwafanyia viumbe, fahuwa badhlul khairi lahum min malin, basi ni kule kuwafanyia wema watu kwa kuwapa mali, au jahun au jahin, au kuwapatia heshima watu, au ghairi dhalika, au kwa mambo mengine. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alipoulizwa akhbirni anil ihsan, akajibu al-ihsan an ta'budu Allah. Ihsan ni kwamba ni umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ibadatu llahi la tatahaqqaqu illa bi amrayn, na ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haikamiliki isipokuwa kwa mambo mawili. Mambo gani hayo? Wahuma, nayo jambo la kwanza ni al-ikhlasu lillah, ni kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati, kwa ikhlas. Walmutaba'atu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ay ibadatul insani rabbahu subhanahu kaannahu yara, yani ibada ya mtu kwa Mola wake mlezi iwe ni kana kwamba anamuona. Ibadatun talabin wa shauqin, ibada hiyo ni ibada ipi? Ni ile ibada ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ya shauq, yani kuwa na hamu kubwa. Wa ibadatu talabi wa shauqi, na ibada ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na ibada ya kuwa na hamu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yajidu linsanu min nafsihi hathan alaiha, mwanadamu hujikuta ndani ya nafsi yake kuna msukumo ambao kwamba unamhimiza kulifanya lile jambo. Kwa sababu gani? Liannahu yatlubu hadha alladhi yuhibbu, kwa sababu anatafuta kile anachokipenda. Ni jambo gani hiyo? Fahuwa ya'buduhu kaannahu yara, hivyo anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba anamuona. Fayaqsiduhu wa yunibu ilayhi, basi humkusudia kwa dhati Allah subhanahu wa ta'ala, basi anakuwa ni mwenye kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba tauba. Wa yataqarrabu ilayhi subhanahu wa ta'ala, na hujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, na ikiwa humuoni basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, anakutazama. Ay u'buduhu ala wajhi alkhawfi wala tukhalifhu, yani mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali ya kuwa uko na hofu, unamwogopa Allah na wala usimkhalifu, ufanye vile Allah alivyotuamrisha. Kwa sababu gani? Liannaka in khalaftahu fa innahu yaraka, kwa sababu ukimkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anakutazama na kuona. Fata'buduhu ibadata khaifin minhu, hivyo basi ukawa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ya mwenye kumwogopa. Haribin min adhabihi wa iqabihi, anayekimbia adhabu ya Allah na mateso yake. Ndio Sheikh akasema, wa hadhihi darajatu inda ahli alibadati adna min ad-darajati al-ula, na daraja hii kwa watu wa ibada ni ile ya chini kuliko daraja ile ya kwanza. Fasara lilihsani martabatani, basi kwa hivyo ihsan ikawa ina martaba mbili, yani ina ngazi mbili. Martabatu talab ya kwanza, hii ni gani? Ni ile ngazi ya kutafuta. Vipi? Mja anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi, mja anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na hamu na ya kukutana na yeye. Na pili, wa martabatul harabi, hii ni ngazi ya kuogopa. Vipi? Mja anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hofu na tahadhari. Ndio Sheikh akasema martabatu talab, ngazi ya kutafuta, yani hii ngazi ambayo kwamba mtu anamwabudu Allah kwa mapenzi na kwa shauq, yani kwa matamanio. Asema hii ni ile an ta'budallaha kaannaka tarahu, ni kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Wa martabatul harab, martaba ngazi ile ya kuogopa ni ipi? Ni pale mja anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hofu na tahadhari. Sasa hii ni martaba ya pili, an ta'budallaha wa huwa yaraka azza wa jalla, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa Allah anakutazama. Ndio Sheikh anasema fahdharuhu, basi muogope na jihadhari na Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah azza wa jalla, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa yuhadhdhirukumullahu nafsah, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyeni juu ya nafsi yake. Wa bihadha, na kwa ajili hiyo, naarifu anna aljumlataini mutabayinatani, Tunafahamu ya kwamba sentensi hizi mbili zinatofautiana. An ta'budu Allaha kaannaka tara, hii sentensi ya kwanza. Sentensi ya pili, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sheikh anasema tunafahamu kwamba sentensi hizi mbili zinatofautiana. Wal akmalu alula, na iliyokamilifu zaidi ni ya kwanza. Yani mja anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi, kwa shauq na kwa matamanio. Walihadha, kwa ajili hiyo, jaala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam athani fi martabatin thaniyatin mutaakhiratin. Ndiyo maana kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifanya ile ya pili ya kuwa katika daraja la pili iliyokuja baadaye. Mtume hakusema fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, alafu akasema an ta'budu Allaha kaannaka tarahu. Mtume alianza an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, kwa sababu hii ni martaba ya kwanza, kisha fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa martaba ya kwanza. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.